Taja miongoni mwa wanawake maarufu nchini Tanzania kwa hivi sasa, kamwe huwezi kuwapa kisogo wanawake hawa.
Binafsi na sehemu mbalimbali. Sasa tutumie teknolojia hii kuweza kufanya biashara zetu au kazi zetu katika ngazi ya kimataifa. Niwapeni siri wanawake wenzangu. Sijawasikia, niwapeni siri wanawake wenzangu. Kuna ujanja wewe wa kimataifa. Sasa kazi zako zote unazozifanya ziwe za kimataifa. Muulize jirani yako, una passport wewe ya kusafiria? Kama huna, mwambie mwenzako kwamba sasa tujiandae, jeshi la uhamiaji tunataka wanawake wote Tanzania wakisindikizwa na wanaume wapate pasipoti za kusafiria, wafanye shughuli zao kimataifa. Tunawakaribisha sana na tupo tayari kukupa huduma. Wanawake oye! Asanteni sana.
Leta salamu kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Mongoso Wambura, akileta salamu kwanza za kukuhakikishia mkoa wako wa Dodoma, lakini Watanzania wote kwamba nchi yetu iko salama, hali ipo shwari na askari tupo kazini tukiimarisha usalama. Pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kidogo kuhusiana na jeshi. Mtandao wa polisi wanawake alitambulishwa naibu kamishna wa polisi Maria Nzuki anayesimamia madawati katika vituo vyetu vyote vinahusika. Niwakumbushe Watanzania kupitia hadhira hii kwamba vituo vya polisi vinatoa huduma ya kisasa kabisa ikiwa na wataalamu wa kushughulikia masuala yote ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tuitumie fursa hiyo wakati tunaadhimisha ili tuijenge Tanzania iliyo bora, na hiyo ni katika kusimamia msingi wa kauli mbiu ambao unasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Lakini sisi jeshi la polisi tunasema chachu hii hautaipata kama hauna nidhamu, haki, weledi na uadilifu, ili kweli uwe ndio msingi wa mafanikio yako.
Ni ukweli usiopingika kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike umeielimisha jamii nzima na umeikomboa kiuchumi. Lakini pia ukimkandamiza mwanamke unaliangamiza taifa. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.